Cha ajabu cha kushangaza ni swala ambalo wadau wengi wameweza kujiuliza kimemtokea nini bwana Neymar Jr. Huyu ni mchezaji kutokea katika nchi ya Brazil, na kama unavyoweza kusoma historia yake ama ulishawahi kusikia historia yake, ni mchezaji ambaye amefanya makubwa licha ya kwamba katika numbers za kuwa na Ballon d'Or kwake yeye ndo imekuwa ni changamoto, lakini tukizungumzia kwa wale mastaa na wachezaji ambao wameweza kufanya pia soka la duniani kuendelea kupendwa na kutazamwa zaidi, basi ni Neymar Jr. Nafikiri kwa sasa watu wengi wanashangazwa na mwonekano mpya wa kijana huyu ambaye kijana Mbrazil baada ya kupata changamoto ya kuugua na kuweza kufanyiwa operation, basi Neymar akiwa katika mazungumzo ya awali kwamba alishawahi kupitia kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu sana, kipindi ambacho alikuwa anaumwa na kipindi ambacho alikuwa hajihusishi na soka, manake kulikuwa na vile vijiuzembe na kuto kupata ile airtime ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo ile hali ya kuendelea kula na mwili wake kuendelea kurelax ikapelekea Neymar kuwa na kitambi, na ni wakati ambao yeye kama yeye kwa kupitia pia sports, ambapo kwa shirika la michezo la Sky ambalo aliweza kufanyiwa pia mazungumzo na mahojiano, aliweza kufunguka exclusive kabisa akiwa na Sky Sports, ambapo waliweza kuzungumza ni wakati gani ambao hatakuja kusahau. Basi ni kipindi ambacho yeye alikuwa kwenye muonekano ambao uliweza kumsumbua na kumfanya aweze kuona aibu na kujisikia aibu. Na of course kabisa kiuhalisia kwa mtu kama Neymar ama kesho na kesho kutwa ukasikia mtu kama Ronaldo amekuwa katika muonekano kama huu, ni lazima utashangazwa sana na utajiuliza shida ni nini. Lakini kwa Neymar ni kwa sababu kweli alikuwa yupo kwenye majeraha na of course alipata airtime kubwa ya kurelax nyumbani, hivyo kwa mwili wake kuweza kuwa kama hivyo ilikuwa ni swala ambalo pengine labda lilikuwa linastahili kutokana pia na vyakula alivyokuwa anakula na vile vilivyotokea ama pia athari za ule ugonjwa uliweza kumtokea baada ya kuweza kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo ni muonekano akaweza kupata, na ilichukua pia muda mfupi sana baada ya kuweza kurejea na kukaa sawa, manake ikabidi apambanie ili mradi aweze kurejea katika Neymar yule tunayemjua sisi, na ni swala ambalo pengine ukihadisiwa ama akihadisia mwenyewe unaweza ukafikiria ni utani, na hata mwenyewe pindi alipokuwa anazungumza na kwa nukuu aliyokuwa akizungumza mwenyewe pia imekuwa kwa wadau wengi sana waliweza kujaji na kufikiria kwamba ni swala ambalo haliwezekani. Yaani kila mmoja alikuwa anashangazwa na kila mmoja alikuwa haamini kama ni Neymar kweli alikuwa amepitia wakati huo mgumu, ila kwa upande wake yeye imekuwa ni unforgettable moment ambayo hatoweza kuisahau, na ni swala ambalo ameamua kushare na wadau kutokea shirika la mpira la Sky Sports. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.